Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Ifahamike Tuisila Kisinda ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika. Kwa upande mwingine tunaona mashabiki wengi wa Yanga wanajiuliza ni kwa nini klabu ya soka ya Yanga inakubali kumwachia mchezaji kama Tuisila Kisinda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Siku ya leo kuna taarifa ambazo zimeweza kuwa gumzo kubwa kuhusiana na klabu ya soka ambapo klabu hii ya soka inatokea katika nchi ya Morocco ikiwa inaongozwa na Florent Ibenge. Hii si nyingine ni RS Berkane, moja ya klabu kubwa sana kule nchini Morocco, na kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda ameweza kujiunga na RS Berkane ya nchini Morocco, na tayari kuna baadhi ya picha ambazo zimeweza kuvuja zikimwonyesha mchezaji Tuisila Kisinda akiwa amevalia jezi ya RS Berkane, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu kwa upande mwingine ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuvutiwa na kocha Florent Ibenge. Siku ya leo tumeweza kumshuhudia moja ya mabosi kutoka GSM Engineer Hersi ameweza kuthibitisha kwamba wameweza kupokea ofa nono, na kwa upande mwingine wanaiangalia ofa hiyo, kisha baada ya hapo watajiridhisha iwapo mchezaji huyo ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia kaimu katibu mkuu wa Yanga Sports Club Haji Mfikirwa CPA ameweza kuzungumzia swala hili. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: ofa tuliyoipata kwa ajili ya Kisinda ni nzuri sana, lakini pia katika ofa hiyo kuna mambo binafsi ya Kisinda ambayo yako vizuri sana kwa ajili yake. Mimi binafsi nimeangalia na kimehesabu nikaona Yanga tutafaidika zaidi. Kuna mambo mpaka kambi yetu ya maandalizi huko nchini Morocco, basi Yanga tutaweza kufaidika. Tuko kwenye mazungumzo ya mwisho na tutakamilisha jambo lake, lakini pia tutapata tu mbadala wake, ambapo mpaka sasa klabu ya soka Yanga inatafuta mbadala wa Tuisila Kisinda. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyu mapema siku ya leo aliweza kukatiwa visa kwa ajili ya kuingia nchini Morocco, na visa hiyo ukiangalia katika barua basi ina expire tarehe 6 Septemba 2021, na ikiwa imekatwa tarehe 6 mwezi Agosti 2021, ikionyesha kwamba mchezaji Tuisila Kisinda anaruhusiwa kuingia nchini Morocco. Na kwa upande wa Tuisila Kisinda, yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa upande wa Yanga iwapo atamuuza basi yuko tayari kuondoka, lakini bado ana mapenzi na klabu ya soka Yanga kwa sababu ni moja ya klabu ambayo amefanya vizuri na hajamaliza shughuli ambayo alikuwa akitaka kuifanya katika klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia Yanga kwa sasa wanakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo kuna picha ambayo ina trendi sana ikimuonyesha mchezaji Tuisila Kisinda akiwa amevaa uzi wa klabu ya soka Berkane ya nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine picha hii ni edit, sio rasmi, na taarifa rasmi za mchezaji huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club tutazipata katika uongozi wa Yanga, kwa sababu bado ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezaji mwenyewe Tuisila Kisinda Roseine ameweza kufunguka na kusema kwamba bado anaipenda Yanga, iwapo Yanga watamuuza basi ataondoka. Lakini mpaka sasa wachezaji wa kigeni ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji 8 kati ya wachezaji 10. Tukimwongelea Farouk Shikalo, Lamine Moro, Haruna Niyonzima, Kalinyo, Michael Sarpong, Fiston Abdurazaki na Saidi Ntibazokiza. Na mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda ndiye anayetajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Wachezaji wawili tu ndio watakaosalia, Mukoko Tonombe na Yacouba Songne watakwenda kusaidia na wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa kama mchezaji Fiston Mayele, mchezaji anayefahamika kwa jina la Diarra, huyu ni kipa huyu Diarra Djigui, bila kusahau mchezaji mwingine wa kigeni ambaye amesajiliwa ni kiungo mkabaji huyu anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho na Heritier Makambo. Lakini mpaka sasa kuna fagio zito limeweza kupita. Na kwa upande wa Tuisila Kisinda Dili la kuuzwa limeweza kuiva na muda wote kuanzia sasa hivi ataweza kutangazwa kama mchezaji wa RS Berkane ya nchini Morocco inayoongozwa na Florent Ibenge. Hebu dondosha maoni yako kuondoka kwa mchezaji Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.